Mpaka anatoa mbuzi yake ya nyumbani, si rahisi, especially kwa Mpokot, anakufa na hii moja, lakini ametupea. Si rahisi, it's not very ordinary. That's why inaona tumeamua leo kuonyesha haya yote na kusema asanteni vijana, na Mungu awabariki sana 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 sana, na wamama wenu na wazee wenu. Sio ya kawaida. Mahali tuko saa hii ni mahali inaitwa Jesta, West Pokot County, na tumepata watu kutoka Tiaty, mwisho ya Baringo, mahali inaitwa Amaya, vijana zaidi ya 100 na wazee wao na wamama. Walipoona shida ambayo tulipatwa West Pokot, mahali landslide iliua watu mwezi wa 11 mwaka jana, ikafikia mwezi wa 12 na tukapoteza watu zaidi ya 50, na maboma na mali yakaharibiwa, manyumba zaidi ya 200 na ikabomolewa. Walipoona roho ya Mungu washukia, kapata simu kupitia viongozi wao, kiongozwa na Mheshimiwa Kamama, Mheshimiwa Kiuta na wengine wote hapa, kwamba vijana ambao wengi ni reform warriors ambao tumeshughulika tukienda kufanya harambee kule kwao ili wapate biashara fulani, kumbe waliona na wakasikia uchungu. Mungu akawasaidia na kila moja akakuja na mbuzi moja moja moja, watu 100. Kwa hivyo tuko na mbuzi 100 kwa lori saa hii. Hii ni sample tu yenye wametoa sasa ili tuonekane, na mtaona tu saa hii kwa TV au watu wa media wataenda kumulika ili tuweze kuona utu ya kusaidiana. Ndio tumefurahia hapa sana. Hao vijana hawakuenda shule ya mtu, hawajui Kiswahili, Kiingereza na mambo yote, lakini ile utu ya kukuja kusaidia wale, na tumeita families ya wale waliathirika na chiefs ward and ministers wako hapa, watakuja kupokea na MCS yao. 3 wards were terribly affected, but the ward, Tapach ward na Weiwei ward, watu wengi waliathirika sana. Sisi pande hii West Pokot tumeshangaa tu, maybe tutaongea kuanzia kesho. Asante sana.